إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Ndugu zangu Waislam, tulizungumza katika darsa ya jana tukaelezea kwamba wanazuoni wamegawanya nyoyo za wanadamu katika aina tatu. Moyo wa kwanza, aina ya kwanza ni alqalbu salim, ni moyo uliokuwa salama na maradhi, moyo ambao wenye tauhid, moyo ambao haushirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaelezea kirefu namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza katika aya mbalimbali wale watu ambao nyoyo zao ni salima, nyoyo zao zimesalimika. Na tukasema miongoni mwa dua alizoomba Nabiullah Ibrahim Khalilur Rahman, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wala tukhzini yawma yub'athun, wala usinifedheheshe na kunidhalilisha siku ya kiyama, wala nisipate tabu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hayatofaa mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule ambaye amekwenda mbele ya Allah na moyo uliokuwa salim, moyo ambao hauna maradhi. Leo tutazungumzia alqalbul mayyit walqalbul maridh. Tukasema wenye nyoyo ambao kwamba ni salim, hao ndio wataokoka. Hakuna lingine la kumuokoa mwanadamu ila mtu au moyo wake uko salama na maradhi. Tuangalie leo hatari ya mioyo zilizokufa, moyo uliokufa. Moyo uliokufa na moyo ulio na ugonjwa. Moyo uliokufa ni ule moyo ambao kwamba hauna uhai, yani umekufa. Mtu mwenyewe mwenye moyo huo hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Anaamka, analala, anakula, anastarehe, hajui Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna Allah, kuna haki za Allah, kuna ibada ya Allah, kuna maamrisho ya Allah, kuna makatazo ya Allah. Yeye anaishi kama mnyama tu, anakula, anafanya kazi, anastarehe, analala. La yaarifu rabbahu, wala hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hana ibada, hana swala, hana saumu, yuko tu, wala hafuati maamrisho yote, wala hana jambo la Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye analifanya, bali yeye mambo yake yote yuko ndani ya shahwa. Anachokipenda cha shahwa hata kujua ni halali wala ni haramu, anafanya, bora roho yake iridhike. Anafuata shahwa zake na ladha za dunia, hata kama yale mambo anayoyafanya ya munkar, ya shahwa na ya dunia yanakwenda kinyume na Allah, hajali yeye, bora raha yake ni hivyo, anafanya tu yeye, hajali kitu. Allah akasirike ama aridhike, yeye anamwabudu, yani hana haja na ibada ya Allah, anaabudu hawa ya nafsi yake. Mtu mwenye moyo mgonjwa, ugonjwa, yani yeye anapenda mtu kwa ajili ya hawa yake, hapendi mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeye anakuwa ni mtumwa wa nafsi yake inavyotaka, anairidhia. Hawa zake ndiyo Mungu wake, Mola wake, yani anaabudu hawa zake, hawa zake ndiyo kiongozi wake. Leo nataka kufanya lipi, ishamtuma zile hawa, inamuongoza na anafanya. Shahwa ndizo zinampeleka. Ujinga, jahal ndiyo dereva wake, jahal inampeleka, inamuongoza. Wal ghaflatu markabuhu, jahazi aliyopanda ni ghafla, yameghafilika. Kwa amepanda jahazi ya ghafla, shahwa zinamuongoza, Ujinga ndiyo dereva, gari aliyopanda ni ya ghafla, yeye anasafiri mpaka mwanadamu anakufa katika maasi. Huu ndio mtu ambaye kwamba mwenye moyo uliokufa. Hata akilinganiwa mtu huyu, watu wa kheri wakimlingania hasikii wala haitikii miito ya kheri. Tukapiga mifano, kuna watu katika watu waliopotea, mtu hana swala, hana kheri, akifuatiwa na mtu wa kheri akimlingania, kuna maneno mazuri hukuambia inshallah niombee dua Mungu aniongoze. Huyu ni afadhali kidogo, yani ile dawa ina nafasi kwake, akwambia niombee dua Mungu aniongoze. Lakini huu ni mtu mwenye moyo ugonjwa. Lakini moyo uliokufa, hata akiambiwa bwana ni Ramadhani, enda kaswali, mtubia kwa Allah, ukwambia a nendeni mkaingia nyinyi peponi. Yani hana tena nafasi ya kulinganiwa, pia moyo wake umefungika. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkundua kifua chake kwa Uislamu, Uislamu kaingia ndani ya moyo wake, ndani ya kifua chake, fahuwa ala nuri min rabbih, huyu ndiye ambaye kwamba yuko mwenye mwongozo wa Mola wake. Yule ambaye kifua chake hakuingia katika imani, Allah hakutia imani ndani ya moyo wake, basi hana nuru. Yule ambaye Allah amemfungua kifua chake, Uislamu ukaingia, nuru ya Uislamu ikaingia kwenye moyo wake, huyu kwenye nuru ya Mola wake. Fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Kwa hivyo wale ambao hawakupata nuru, nyoyo zao zikawa ngumu, ole wao, hatari kwao, moto wataupata wao. Lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, wale nyoyo zao zilikuwa ngumu. Moyo mtu amefanya madhambi mpaka umefunikwa na madhambi, umekuwa mgumu, haliingii la khairi lolote kwake. Allah asema fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao, moto mkali utawapata wao ambao kwamba nyoyo zao zimekuwa ngumu, haziingii maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akipewa mawaidha pia hana nafasi ya mawaidha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea wale watu ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu, asema inna ja'alna ala qulubihim akinna. Moyo ukishafanya madhambi madhambi madhambi, kisha mpaka sasa ukafunikwa, Allah asema tumejalia hao kwa sababu ya madhambi yao na makosa walioyafanya, nyoyo zao tukajalia kwamba zina vifiniko, akinna, vimefunikwa na yale madhambi ndio wameyafinika, kwa maana hakiingii cha kheri chochote. An yafqahu, hata wakiambiwa yale kheri moyo haukubali kwa sababu umefinikwa, haiwezi kufahamu yale ya kheri. Akinnatan an yafqahu, kuna vifiniko vya kuzuia nyoyo zao wasifahamu ile ya sawa ya kheri. Wa fi adhanihim waqra, na kwenye masikio yao kuna uzito, kuna vizibo pia, kuna vitu vimewekwa kwenye masikio pia, yale maneno ya kheri hayaingii. Ndio utapata mtu hata kama mko kwenye sehemu au safarini, ukafungua mawaidha, mko garini mwasafiri, atakwambia tutilie nyimbo bwana. Hataki yale mawaidha kwenye masikio yake. Pia umewasha Qur'an, atakwambia twazungumza bwana, siwashe Qur'ani bwana, tuache tuzungumze. Masikio yake hayapendi wala hayaingii yale ya kheri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wale watu mushriku Makka walipokuwa wanaelezewa kuhusu Qur'an, Mtume anawalingania, qalu asatirul awwalina iktatabaha, hizi ni hekaya, ni historia za watu wa zamani, Muhammad ankuja ziandika, sasa anasomea sisi. Allah akamwambia sivyo hivyo, sivyo mnavyodai. Kalla, sivyo hivyo, bal rana ala qulubi, nyinyi hamuwezi kusikia haya maneno sababu Allah amepiga mihuri kwenye nyoyo zenu. Ma kanu yaksibun, Allah amepiga mihuri kwenye nyoyo zao kwa yale madhambi na shirki na uovu walikuwa wanaofanya. Kwa hivyo wakadai Qur'ani ni asatirul awwalin, maneno ya watu wa zamani, hadithi kama historia, hadithi tu, huyu amekuja ziandika na tusomea. Allah akamwambia sivyo mnavyodai wala sivyo wanavyodai, bal rana ala qulub, bali ni madhambi ambayo kwamba wameyafanya. Allah akapiga muhuri ala qulubihim, kwenye nyoyo zao, ma kanu yaksibuna, kwa wale madhambi waliyofanya ndio wakaona hii Qur'ani ni maneno ya zamani.
Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea tena watu wenye nyoyo zilizokufa ni moyo gani? Khatama Allahu ala qulubihim. Baada ya mwanadamu kufanya madhambi mpaka moyo ukafunikwa na madhambi, Allah asema khatama Allah, Allah hupiga muhuri juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya masikizi yao, wa ala absarihim, na juu ya macho yao. Yani Allah amepiga muhuri nyoyo, kwa hivyo nyoyo haziingii kheri kwa sababu zimekufa. Chunga Muislamu, moyo usije ukafa. Hata kheri, mtu akwambia kheri umeona ni mbaya wewe. Kwa sababu gani? Allah anapiga muhuri kwenye nyoyo, nyoyo hazielewi wala haziingii kheri yoyote. Wa ala sam'ihim, masikio pia hayataki kheri. Hata akiwa kuna kheri karibu anaondoka yeye. Mfano, angalia mfano watu wanapokaa kwenye maskani za uraibu. Chunguza sana. Kama umepita kwa bahati mbaya au mzuri, ukianza kulingania watakwambia bwana, usituharibie raha zetu bwana, usituharibie raha zetu kabisa, tuko kwenye raha bwana, wewe nenda huko. Hawatakubali. Angalia mfano wa maskani ya miraa, na tusikitika Waislamu wengi wanakula miraa. Fika kama kutembea ni watu unawajua, ukusudie kuwalingania, ukitaja mambo ya kheri, bwana, hii miraa ni uraibu mbaya, inawaharibia swala zenu, inaharibu mali yenu, mnaacha watoto na njaa. Ukianza hiyo utakwambia bwana, angalia wewe kama unkuja kusalimia enda zako bwana. Maana ama wataondoka wao, hawataki yale kheri kwa sababu zile nyoyo zimevaa yale madhambi ambayo wanafanya na ule uraibu wanafanya. Wa ala absarihim, macho pia hayaoni haki. Hata ukamwonyesha bwana, angalia hapa Allah asema hivi, angalia mtume asema hivi, haoni, sababu macho yake yamezibwa pia kwa sababu ya yale maovu ambayo kwamba alikuwa anayafanya. Huu ndio mtu ambaye moyo uliokufa. Wa ala ghishawa, kwenye macho pia kuna vizuizi. Mtu umuonesha haki, hii ni haki bwana, hii Qur'ani yasema hivi, sunna ya mtume yasema hivi, mtu akwambia haoni kabisa, yuradhi yeye akafanye bid'a inayokwenda kinyume na mtume SAW sallam, lakini haoni haki hii, sunna haioni. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka vifiniko kwenye macho yao. Walahum adhabun adhim waliyadhu billah, na watapata adhabu kubwa, adhabu iliyo kubwa sana Allah atawapatia. Sababu gani? Kwa nyoyo zilizokufa kwa madhambi. Kwa hivyo huu ndio moyo mgumu. Mwanadamu akishakuwa namna hii, basi moyo wake haungii kheri yoyote, wala sikio lake halisikii kheri, wala jicho lake halioni kheri. Mtume SAW salam atuambia kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha akhtaa khati'a. Mtume asema mja mwanadamu anapofanya kosa, yani madhambi, akafanya kosa, nukitat fihi nukta, yani ataekewa fi qalbihi nukta. Kosa unalifanya ni doa, kama kanzu nyeupe iliingie kitone, mpaka utafute jiki uisafishe, ama utatembea nao na kitone kiko pale pale. Kwa hivyo mwanadamu anapofanya madhambi huwekewa kitone kwenye moyo wake, nukta sauda, kitone keusi. Moyo ni mweupe, inaingia kitone keusi. Fa idha huwa nazaa wastaghfara Allah wa taba, yule mwanadamu baada ya yale makosa aliyofanya akatoka kwenye yale makosa akamuomba msamaha Allah Subhanahu wa ta'ala na akatubia, saqala qalbu, moyo wake hurejea vile vile msafi, ile doa laondoka. Kama ile kanzu nyeupe au nguo nyeupe ikiingia doa la kutu, ikidio jiki ikatoka. Ndivyo mwanadamu akifanya yale madhambi huwekewa lile doa moja kwenye moyo na akarudi nyuma akitubia, moyo wake husafika huo mweupe. Fa in ada, akirudi kuyafanya yale madhambi, zida fiha, yani amefanya na hakutubia, amefanya tena, ile nukta nyingine inakuwa kwenye moyo. Hatta ta'lu ala qalbi, paka zile madhambi yanakuwa juu ya ule moyo wake umeufunika. Asema Mtume, wa huwa ran, huo ndio Mwenyezi Mungu rana alosema kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksibun alladhi dhakara Allah fi kitabi. Huo ndio ran, muhuri ambao Allah asema bal rana ala qulubihim, ni yale madhambi kidogo kidogo. Tubia bwana, angoja bwana, kijana mimi. Madhambi yanakwenda mpaka moyo unafunikwa, unakuwa haungii tena khairi. Qala Mujahid, Mujahid asema huwa rajulu yadhnibu dhanban, ni mtu ambaye anafanya dhambi, kisha ile dhambi yahbitu fi qalbi, inaingia katika moyo wake. Thumma bidhambi adham, yani kisha ile dhambi inakuwa vile vile Inaenda kwenye moyo na inakuwa juu ya dhambi nyingine, inakwenda juu ya ile kalbihi, moyo wake. Thumma takhsha, kisha hata takhsha dhunubu qalbuhu, mpaka yani dhunub, madhambi inafunika moyo wake. Hata takhsha dhunubu qalbahu, moyo wake unafunikwa na madhambi. Kisha akasema Mujahid, hiya mathalul aya, ni kama mfano Allah asema bala man kasaba sayi'ata wa hatat bihi khati'atu. Ni vile vile ni kwamba mtu anafanya madhambi kisha madhambi akamzunguka, yale madhambi yenyewe ndio akamzunguka moyo wake akawa haingii khairi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akielezea hatari za wenye nyoyo zilizokufa, makao yao ni motoni. Chunga Muislamu, moyo usije ukafa. Allah asema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, hakika tumewaumbia moto wengi katika majini na binadamu. Sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo ambazo hazifahamu kitu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho, macho hayo hayaoni haki. Walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio lakini hawasikii haki. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala amemfananisha mwanadamu mwenye akili yake, mwenye tamizi, ikiwa moyo wake hautafahamu, ikiwa macho yake hayataona haki, moyo usifahamu haki, macho yasione haki na masikio yasikie haki, huyu huwa ni kama mnyama. Sababu mnyama yuko anaishi tu maskini, anakula, anazaa, anastarehe, anaishi. Inafika siku ya kuchinjwa, anachinjwa, hana taklifu wala hana tamizi. Kwa mwanadamu ambaye amepewa akili, amepewa tamyiz, amepewa moyo unafahamu, amepewa macho ya kufahamu, masikizi ya kufahamu, zisifanye kazi yake, huyu ni kama mbuzi. Kisha Allah akasema bal hum adhall, bali wao watakuwa ni wabaya zaidi kushinda wanyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao mwanadamu wao wamepewa akili, kwao wakawa ni hawatumii akili zao, huwa ni wanyama, bali kama wanyama. Ulaika humul ghafiluna, ni watu walioghafilika. Mtu yuko anaishi duniani, hayuko na mambo ya ibada kabisa, yuishi tu, yuwala, yustarehe, yuishi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, huu ndio moyo mgumu ambao wanazuoni wakaelezea kwamba mwanadamu moyo wake ukifa uko kwenye hatari. Hatari yake ni kubwa sana. Chunga moyo usiingie kwenye kufa. Ukifa basi ni kama wewe umekufa. Unaishi lakini umekufa, mpaka utapata mtu anakufa ndani ya maasi, kwa sababu moyo wake umekuwa ni moyo uliokufa, ni moyo hatari kwa mwanadamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asijalie nyoyo zetu kufa, bali tujaliwe uhai ziweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika kulubu salima. Tukimalizia na moyo wa tatu, aina ya tatu ya moyo ni alqalbul maridh, moyo wenye ugonjwa. Moyo wenye ugonjwa ni moyo aina gani? Ni moyo ambao una uhai na una kasoro. Mtu anao uhai, maana moyo wake unao uhai, anao uhai wa moyo, ana vitu viwili katika moyo wake. Kuna mambo ya kheri ndani yake yako, utaona mtu yuo swali mashallah, lakini kisha akitoka kuswali kuna maovu anafanya. Kwa hivyo kunao kheri na shari kwenye moyo wake, zimekusanyika pamoja. Mara nyingine utamwona kwenye kheri mashallah, ameshika swala, amekuwa mtu mzuri, kisha yule yule utamwona kwenye shari, moyo wake una ugonjwa huu. Kwa sababu anavovutiwa na kheri, kheri ikizidi utapata ni mtu wa kheri. Ramadhani mashallah, utapata watu hawa wako ndani ya msikiti. Wakitoka Ramadhani ule ugonjwa unarudi, wanakwenda kwenye maasi yao. Mwenye moyo mgonjwa ni moyo wake una mahabbatullah, yako mahaba ya Allah, imani wanayo vile vile, wana ikhlas, wana tawakkul. Hivi vitu ni vitu ambavyo kutia uhai moyo. Mtu kuwa na kumpenda Allah, kuwa na imani na Allah, kuwa na ikhlas na Allah, kuwa na tawakkul, hivi vitu vileta uhai kwa moyo wa mwanadamu. Lakini baada ya hayo kuna vitu vingine viko kwenye moyo wake, mahabbatu shahawat, anapenda shahwa. Ugonjwa ndio huu. Ana mambo mazuri ya kuleta uhai wa moyo, kuna na ugonjwa unaoangamiza moyo wake, mahabbatu shahwa, anapenda shahwa za haram, anaathirika na shahwa zaidi, anapupa kwenda kwenye kupata shahwa. Moyo wake una hasad, ndio utapata mtu anaswali lakini ni hasidi, mtu anaswali lakini ni bakhili, mtu anaswali lakini anajiona yeye ni bora, al-ujbu, yeye anajiona ni bora zaidi, yeye ni mtu wa ibada. Kwa hivyo ana kibri. Kwa hivyo kheri ziko Na shari ziko. Vitu vya kumletea uhai wa moyo ili moyo uwe salim viko, lakini kuna vitu vya kumletea ugonjwa wa moyo nazo zitakupeleka moyo kwenye kufa. Kwa hivyo ni moyo ambao uko katikati, una uhai una na ugonjwa. Ukizidi uhai basi moyo utakuwa salama, utaingia kwenye moyo ule wa kwanza tulizungumza jana. Lakini ugonjwa ukizidi moyo utakufa, mwanadamu ataangamia. Mtu mwenye moyo mgonjwa anapenda kuwa mambo ya juu juu, anapenda ufisadi katika ardhi, anapenda kuwa kiongozi. Watu wakaa kwamba nichague mimi kiongozi. Na hivi vitu hivi tulivyotaja, shahwa, kupenda shahwa sana, kuwa na hasad, kuwa na kujiona na kibri, kupenda makubwa na ufisadi, ni vitu vyenye kumwangamiza mwanadamu. Hivi vitu viko kwenye moyo ugonjwa. Mambo ya kheri yako, tawakkul ala Allah, ikhlas, iman, lakini kuna vashari. Kwa hivyo moyo umekusanya mawili, ya kheri na ya shari. Ndio utamwona mwanadamu yuko kwenye kheri na kwenye shari yuko pia. Sasa hatari yake ni kwamba moyo huu unaichikia mmoja katika walinganizi wawili. Ikiwa utazidiwa na ulinganizi ule wa kheri wa kwanza wa uhai, utatoka kwenye ugonjwa ungie kwenye moyo salim. Ima ni katikati, moyo wa maridhi yuko kwenye katikati baina ya moyo salim na moyo maiti. Sasa ukizidiwa na vitu vya uhai, ikhlasi ikizidi, imani ikizidi, tawakuli ikizidi, mtu huyu atakwenda, atatoka kwenye ugonjwa kabisa, moyo utakuwa salim, ataokoka, atenda mbele ya Allah akiwa ameokoka. Lakini hatari, akilegea legea ugonjwa ukamzidi, ikawa yeye apenda shahwa sana, anapupa na shahwa, hasad zimemzidi, anajiona, ana kibri, anapenda ukubwa na ufisadi. Ukizidi huu utafunika zile za kheri, moyo utakuja kufa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na utapata watu wengi wana nyoyo za ugonjwa, wengi katika Uislamu, kwa sababu utapata wanaswali, tutakwambia ustadhi, mbona watu waswali lakini na swala yasema inna salata, Allah sema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, mbona wafanya madhambi? Nyoyo zina ugonjwa. Ndio mtu anaswali, huyu huyu mwenye kuswali kisha utamuona katika madhambi pia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana kujaribu kupigania nyoyo zetu zitoke katika ugonjwa. Tuzidishe haya mambo mazuri, zidisha imani yako kwa amali saleh, kuwa na ikhlas na Allah, kuwa na tawakkul kwa Allah, ili ugonjwa ulioko mwingine wa shahwa, wa hasad, wa kujiona, wa kibri ufifie, zitoke katika moyo wako, moyo ubakie salimu. Hatari ukiwa utalegea legea katika kufanya khairi na ikhlas ipungue na tawakkul, magonjwa yatazidi kwenye moyo, utaingia katika moyo ambao kwamba uliokuwa umekufa na utaangamia. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana, na hasa kwenye Ramadhani ndio pasisi kubadilisha nyoyo zetu, kuziuguza nyoyo zetu, kuzitibu ili zisitoke katika ugonjwa. Ramadhani ikiisha zimeingia katika kulubu salima, tuende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nyoyo zilizosalimika, illa man atallaha biqalbin salim, tupate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.